Hivyo ni kubaya. Anasema mpeni, mpe kila mtu, wapeni watu wote haki zao, na anasisitiza ya kwamba wanaostahili kupewa heshima wapewe heshima. Heshima haina bei yake, haina bei. Huwezi kusema heshima ni ya 2,000, ni ya 10,000, ni ya 100,000, ni ya milioni. Heshima ni heshima, haikadiriki, haikadiriki thamani yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu heshima ni kitu ambacho kinatoka moyoni, ni kama kule kumpatia Mungu hata kutoa. Nakumbuka siku moja Bwana Yesu alikaa pale akaangalia watu wakitoa. Mama mmoja mkongwe akatoa kile ambacho wanakiita katika Biblia nusu pesa, na wengine wakatoa nyingi. Naye Bwana Yesu akasema kati ya wote waliotoa, yule mama aliyetoa nusu pesa ndiye ametoa kuliko wengine wote. Hivyo ndivyo heshima ilivyo, kwa sababu inatoka moyoni, haikadiriwi dhamana yake eti kwa sababu ni hiki na kile kimetolewa. Kile ambacho ni muhimu ni kile ambacho kimetoka moyoni. Na hivyo ndivyo pia ibada ya Mungu ilivyo. Mungu anaangalia mioyo yetu jinsi tunavyomheshimu. Na Mungu anasema pia mtawaheshimu wanao niheshimu. Bwana asifiwe sana. Na kama Mungu pia anawaheshimu wanaomheshimu, na unajua pia wazazi ni a type of God, pia wazazi watawaheshimu wale ambao wanawaheshimu. Bwana asifiwe sana. Watawaheshimu wale ambao wanawaheshimu, na wakiheshimu watatoa baraka. Biblia inasema kitabu cha Waebrania ya kwamba ni hakika, ni jambo ambalo halina ubishi ya kwamba wale wakubwa wanabariki wale wadogo. Inasema hivyo inaponena kuhusu Melkizedeki. Inasema Melkizedeki alimbariki Ibrahimu. Kwa hivyo inasema huyo Melkizedeki lazima awe alikuwa mkubwa kuliko Abrahamu, kwa sababu walio wakuu wanawabariki wale walio wadogo. Hiyo ni kanuni ya Mungu ya kwamba wakuu wanabariki wadogo. Kwa hivyo tunapokuja kwa wazazi, tunakuja kutambua ya kwamba ni wakuu wetu na wana jukumu la kiungu, wanawajibika hata mbele ya Mungu kunena baraka na iwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema wale wakuu wanabariki wale wadogo. Kwa hivyo ni wakati wa wale wadogo kutafuta baraka kwa wale wakuu. Na wale wakuu nao wakishaheshimiwa wasio wachoyo wa kutoa baraka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Abrahamu alipompatia yule Melkizedeki kile alichompatia, Melkizedeki alimbariki akamwambia Mungu wa milele akubariki, uwe mbarikiwa. Na tunajua ya kwamba hatimaye Abrahamu alibariki. Hakuna mtu aliyebarikiwa kama Ibrahimu. Dini zote ambazo ni kubwa, Wakristo wanaamini ya kwamba Ibrahimu amebarikiwa, si ndio? Wakristo wanaamini hivyo, Wakristo wa kila namna. Waislamu wanaamini Abrahamu alibarikiwa. Utakuta Wakristo wanaita watoto wao Abrahamu. Utakuta Waislamu wanaita watoto wao Ibrahimu. Utakuta Wayahudi wanaita watu wao Ibrahimu, ameheshimika, alibarikiwa. Kwa sababu wale wakubwa wanabariki wale wadogo, na yule mkubwa alimbariki, naye Mungu akapiga muhuri akamwambia Ibrahimu, kwa kukubariki nitakubariki. Kwa hivyo mambo haya matatu, kwa sababu ya uchache wa muda, ya kwamba tumpatie shukurani yule ambaye anastahili shukurani. Na Mungu anasema dunia imekuwa mbaya kwa sababu watu hawafanyi hivyo, watu wasio na shukurani, watu wasio waheshimu wazazi. Mpatie kila mmoja haki yake, na tukifanya hivyo bila shaka mambo yatakuwa ni mazuri. Kwa hivyo ni matumaini yangu ya kwamba tumefahamu ama tumebarikiwa na jambo hilo ya kusema ya kwamba tunastahili kuwa watu wenye shukurani, kuwa watu wenye kuwatii wazazi, na kuwa watu wenye kutafuta baraka na kubariki wale ambao wanastahili baraka. Mpe kila mmoja kile ambacho ni haki yake. Yule ambaye anahitaji baraka apewe nini? Apewe baraka. Yule ambaye anahitaji heshima apewe nini? Apewe heshima. Na tukifanya hivyo mambo yatakuwa sawa sawa. Bwana awabariki sana.
Neema ya Bwana izidi kuwa nyingi juu ya maisha yenu. Sitaendelea kupita hapo kwa sababu muda hauturuhusu. Siku nyingine tutakuja, labda kukiwa na wakati mwema, tutaongea mengi. Bwana awabariki sana. Asante.
Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana.
Mwambie, mwambie.
Mwambie, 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 Bwana Yesu anakupenda.
Pastor, Bwana Yesu anakupenda na azidi kukubariki na kukupanulia mipaka ya
Amina, amina. Amina. Amen.
huduma.
Amen, amen.
Maneno mengine ya Kiswahili nakatalia ndani, sio kama mmenotice. Tunashukuru sana. Sijui kama mmesikia hivyo, nimesikia. Tupeane shukurani. Wale wa hongo wapewe hongo. Ukiona kajo wacha kubishana na yeye. Mpe haki yake atembee salama. Lakini na zaidi sana wazazi tuwaheshimu, kwa sababu mzazi ni Mungu wa huku duniani. Kuna ule hatuoni, lakini akatupee ishara ya Mungu wa duniani ndio tuwe tunamuona. Na hiyo ndio sababu yenye ilifanya tutoke huko mbali tufike huku. Mimi hata ninaona kama huku ni area ya kwetu kwa sababu hii milima inalikana na ya kwetu. Tumeenda salama. Pastor ndũgĩũke ũtũhingĩre ũgĩcirikisha pastor ũhinge hapa irio na mahoya.
Okay, Bwana asifiwe. Amen. Tumebarikiwa sana pastor. Na ni vizuri nimekumbuka mahali sio Proverb 19 verse 4, Proverb 19 verse 14. Bwana atukuzwe. Amen. Kwa nimekosea. Unajua ni vizuri, unajua watu wanakuwaga makini.
Sana.
Useme na pastor wanakoseaga. Kila mtu anakosea. Si ni kweli? Ni 19 verse 14. Bwana atukuzwe. Amen. Taona hiyo maneno hapo na tutabarikiwa. Tuombe. Baba, ni asante katika jina la Yesu kwa sababu ya neno lako ambalo tumepokea jioni ya leo kutoka kwa kinywa cha mtumishi wako, na tumebarikiwa katika jina la Yesu. Naomba ukatusaidie hilo neno Bwana, likafanye kazi katika mioyo yetu na likatusaidie mahali tumeanguka tukainuke, mahali tunakosea Baba tukaelimike katika jina la Yesu. Twakushukuru na twakuinua. Kabariki mtumishi wako katika jina la Yesu. Hata tunapoendelea na mambo mengine yote, twaomba uwe pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Hatuwezi kuendelea bila neno kwa sababu neno ndio inashibisha roho. Chakula yenye tumekula ni ya hapa chini. Haya, hapo tumetoka. Tumefika wakati mwingine tujuane. Hamwezi kujua kama sisi ni Alisababu. Ni mliona tu watu wametoka na kanisa na mkatua welcome. Tumeshukuru kwa hiyo. Bila kupoteza wakati nitasimamisha hawa ni wazazi wangu. Huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu. Na mimi leo nimepata wazazi wengine wapya. Ingawa ni wa kiroho. Pastor na mimi na hau kianda wa hau hau hujagia. Niko hapo down. Niona ndorona haria njigire bagi yakwa. Ndorire yaku nikaeka yangu hapo karibu. Ndarora pastor mwena ũyũ ngĩndamenya reke tũthimane nĩguo maguta makorwo me mai. Ĩni. Haya. Ndĩrenda aya marũgame. Aya nĩ aciari akwa, ni wazazi wangu hawa. Nataka kutambulisha upande wa kwetu kwa sababu wa kwenu mimi siwajui. Lakini nitaolewa huku kwenyu nivuke pande hii. Uko na uhakika? Haya. Ndĩrenda aciari nĩ ngwĩta mam ũke tu ũrũgame haha on behalf ya aciari. Nĩ tũrĩ na sister cia baba witũ haha. Nĩcio ndĩreta. Aya matikambe kwĩgweta rĩtwa. Ndĩraria Gĩkũyũ tondũ ndĩrarĩria mwena ũyũ. Ingĩrĩ mwena ũrĩa ingĩraria Gĩikamba. Rũgama. Oh. Aya, niĩ ona nĩndaheo kĩonere ngũikara haha. Na brother, okorwo he brother yake, oke. Wa baba mũnyinyi, wa baba mũkũrũ, othe nĩ brother ciake. Mami amba ũtũgeithie.
Thank you. Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Amen.
Mimi naitwa Teresia Nyambura au Mama Shiko au Mama David. Na zaidi ya yote Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Amen. Ninasikia kushukuru Mungu wakati huu sababu ya hii siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kama vile mmesikia mtoto wangu, sababu ni wangu na mtaamini, akiniita mama nikuje, na hivyo ndivyo nilivyo. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kuniangalia nikiwa mfupi, ngozi inasema mimi ni mzee, lakini anione nikiwa mfupi, asijue huyu ni mama mdogo. Lakini niseme Bwana ni mwaminifu, sababu huyu anaitwa Mama Njeri. Mimi namjua Alice. Na wakati nilipojua Alice, ili atoke huku akuje kwetu pande hiyo naolewa na bwana yake huyu, aliolewa akiwa kwangu. Na nafurahia sababu wakati mmoja Alice alikuja, mami akanichonea chondo akaniletea. Kwa hivyo Alice, hawa watoto ni wangu. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Alice tumekaa na yeye kutoka akiwa msichana mdogo. Niko ananijua vyema na mimi namjua vyema. Kwa hivyo baba, ni mimi nilikuwa na huyu mtoto wako. Ni wayua? Nimeelewa?
Geithĩrĩria we kunene.
Yeah. Huyu ndio ni mimi nilichukua huyu msichana. Huyu alimtoa kwangu. Huyu alimuiba kwangu. Lakini uzuri alimpeleka mahali inastahili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ni mama wa Alice na ninafurahi sana sana, na Bwana awabariki.
Tata tugeithie. Ikara thĩ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Anne Mwihaki. Na mimi ni sister wa Bwana Alice. Tunafuatana hivi. Yeye ndiye mkubwa, mimi ndiye nafuata. Na ninashukuru.
Haya, asante. Haya. Mamu witũ ena iruake. Acio marũgame nĩguo ndĩmere ũrĩa megwĩka o harĩa mũndũ arĩ. Wairu na gĩkaba mũmetaga ũ? Endu au. Oh, nĩ wacio. Amen. Ndiũĩ kana nĩ ndĩramathiĩka. Njoka ũke na haha. Ĩĩ. Geithanangiai na ihenya na ihenya. Nĩguo ndio nisikose kwa kuenda. Wasiseme nirudi kule nilikuwa. Na mumenikataa. Haraka haraka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Lucy Wangari ama Mama Shiko.
Bwana asifiwe. Majina ni Lucy Njeri ama Mama Njoroge.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Sentry Motochi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Eunice Wahu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Angel.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Jane Wangitira na Alice ni Mwiru.
Amen.
Darian. Majina ni Regina Wangari Njoroge. Alice ni mwili wangu.
Aya, ikarai thĩ. Ĩyakwa na inyuĩ mũikare. Hena andũ a kanitha kwao nĩ marũgame. Ndĩraheana ndagĩka igĩrĩ igĩrĩ tondũ ciathira nĩ ngũmũrenga. Ũkĩgeithania kwa on behalf.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama vile nilisema ni Pastor Dohio, Mama Njeri, tunashiriki naye kanisa kwetu, naitwa CFF ama Christian Foundation Fellowship. Tuko chini ya Reverend Lucy na tuko naye pale Kabiria. Mungu awabariki.
Mũtikĩmawĩbu muone ndĩmũgĩũkire. Haya, nĩ tũrĩ na arata aitũ. Nani kũu hikĩte tondũ hikĩte kwaya rĩ. Niĩ nani ndĩ na iruakwa. Onokorwo igongona ti rĩakwa rĩ, matikĩrũgame tu. Ndagĩthiaga siendagi peke yangu. Unaweza tokea kitu ingine. Virginia. Nĩngũgeria. Ndũkĩgeithanie tondũ kĩrĩ wiki.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Virginia Nthenya. Kwitu ni Makueni.
Ehe, gwitũ kwĩna anake ega. Vijana tuko Nao wazuri sana. Tunaona tunang'oa tu tukipeleka. Hata leo najua tutaenda na mwingine. Tumevuka pande hii. Sitasimamisha mamu na dad. Lakini brother za mami Alice na sister zake wasimame wote. Eno ni timu hii. Jitajeni haraka haraka, sitaki kuwanyima hii nafasi kwa sababu hii kitu hatutarudia.
Asante, asante, nashukuru Mungu. Majina ni Richard Kimoli. Sister to Alice.
Brother.
Brother to. Kukosa ni kwa mwanadamu.
Haya, endelea.
Bwana ni worship.
Amen.
Majina ni James Kimoli. Alice ni sister yangu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina ni Joyce Mumo, sister wa Alice last born.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Beatrice Mutiso, sister wa Alice hapo juu.
Uhuru wa Yesu. Milele. Na wa shetani je? Kama kwa shetani utapata uhuru. Majina ni Jacqueline Ndinda, sister wa Alice. Akitoka huko kwa mama Defu alinipeleka huko.
Babu umebarikiwa.
Uhuru wa Yesu.
Milele.
Uhuru wa Yesu tena.
Milele.
Kwa majina ni Kristo Kimani, sister to Alice.
Wow.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Gideon Ndinda. Ndiyo mkuu wa hii familia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina ni Daniel Mbutu, brother to Alice.
Amen.
Haya, nĩ mathira. Niĩ ona nĩ ndigirwo atĩrĩrĩ. Kwa hamujaoa? Nyinyi ni mababa? Kwa nini hawakusimama? Si lazima niweke iniro.
Kuna brothers in law.
Haya, wote si ni brother na sisters. Nilisema wote. Si wasimame basi. Jameni.